Bambo, karibu sana bwana.
Asante sana.
Hii ngoma ilikuchukua muda gani kuandika hii?
Mm.
Dickson Samson.
Yeah, ndio Dickson Samson.
Karibu sana.
Ah? Ah?
Sara alikuwa hajui hilo.
Mm.
Eh,
Mm.
Huyo ndo Diki bwana.
Mm. Wewe ndo Diki.
eh, eh.
Bwana Diko.
Samsono.
Sawa no.
Karibu sana Bambo.
Asante sana, nashukuru.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia mdogo mdogo eh.
Tunashukuru sana bwana, tumekuona.
Ndio.
Ulivuma sana alafu ukapotea, umerudi tena.
Mm.
Kama kawaida.
Ulienda
Kwa mpigo.
Ulienda wapi?
Unajua sometime inakuwa unafanya hizi kazi unaona bora nifanye vitu vingine kidogo.
Mm.
Ushafanya fanya unaona sasa bwana mimi bado nadaiwa na wananchi.
Mm.
Na vitu vinanifurukuta ndani ya moyo wangu bado sijavitoa.
Mm.
Basi inabidi wape watu, kwani kuna shida?
Hakuna
Hakuna
Hakuna shida.
shida.
shida. Shughuli gani ulikuwa unafanya?
Mimi ni MC kwenye maharusi. Halafu pia huwa napiga piga kazi zangu za show show hizi tofauti tofauti. Halafu pia kuna biashara biashara huwa nafanya. Kwa hiyo nikapumzika kidogo.
Mm.
Lakini sasa nikaona kwani nikae niache kazi ambazo mimi naziweza? Ngoja ni continue tu.
Na maisha hayo unayaweza sana.
Ndio maana yake. Kwa hiyo nikaona bora niendelee huku, niangalie wapi upande gani watu wanahitaji. Basi mimi kote kote napiga tu kwenye nyimbo huko na kumuta. Kija huko stand up napiga, kija comedy ndio spembele beide.
Hatari, hatari. Hatari sana. Wakati michezo inaanza ya TV, michezo ya kuigiza, na nadhani ndio tulikuona kipindi hicho. Ulikuwa umetaka kuwa msanii wa kuigiza au ilitokea kwa bahati mbaya?
Mimi uigizaji kwa kweli nafikiri tu sehemu ya maisha, kwa sababu naamini toka nikiwa mdogo wageni walikuwa waishi nyumbani. Na hata kama mimi nimeondoka, kwa sababu kuna kipindi miaka ile tulikuwa tunatembea kutumbo wazi hapa hadi Posta. Kutoka Ilala pale mpaka Posta. Sasa wageni wakija pale wasiponikuta pale wanauliza huyu yuko wapi? Bwana huyu anazurura zurura, sasa wananitafuta wananichukua, wanaanza kuniokota huko nani, natokea zangu huko nani kali ya kondo narudi.
Hujavaa shati?
Sasa sijavaa shati. Sasa nikifika pale nasikitika, kwa nini mnanileta leta hapa nyumbani, mimi nina shida gani? Kumbe wanataka wanione mimi kituko tu. Kwa sababu nilikuwa nacheza vibisa, zile sindimba sindimba zile nini.
Hizo ndo zimekukuza sasa.
Nilikuwa nikiangalia kule na nikirudi pale bendi za makasi kipindi kile miaka hiyo, wakati Dr. Lemi anarudi kutoka Songea anakuja narudi nyumbani. Tuko Ilala miaka ile. Kwa hiyo yale ya kwenye bendi nahamishia nyumbani. Nikitoka kwenye bendi nachomeka mic mtaani, watu wanashangaa.
Wewe umezaliwa hapa mjini?
Nimezaliwa hapa Dar es Salaam.
Sasa hiyo lafudhi umeitoa wapi?
Sijui tu, kwa sababu kuna kipindi baada ya kufariki mzazi wangu
Ndio.
hali ikawa ngumu kwa maza. Ikabidi sisi miaka ile kama mzigo unakuwa mzito, na ambaye tukusaidie turudishe nyumbani ya watoto. Kwa hiyo tulipelekwa nyumbani mwaka 86. Kwa kweli mimi nikaa miaka 6 ndio mpaka nikajua hivyo unavyoona kilugha hiki. Miaka 6 tu ilitosha.
Bwana, unakizungumza kabisa.
Nikoloveka wicho tu.
Bwana, unajua mimi natoka Songi pia, lakini sizungumzi hata kidogo.
Yaani unajua, na sijui tena kama tunavyoelekea huku watu watakuja kujua, kwa sababu zamani tulikuwa kuna bahati, wengine tulipata bahati kwenda vijijini. Sasa vijijini wenyewe kumekuwa mjini.
Mm.
Kabisa.
Changamoto.
Vilugha yenyewe naongea mara chache sana kama huku tu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulienda miaka yetu tukajua, tumshukuru Mungu. Kwa sasa hivi watu waweza kujua lugha zao za asili.
Wanao
Nawafundisha kwa sababu lazima nao watest test kidogo.
umewapeleka kijiji?
Nyumbani kwa kweli nisiwe muongo, sijawapeleka bado. Ila nawafundisha fundisha pale.
Wanakizungumza kidogo.
Akisikia habari ya sasa yenu, unajua hii habari ya sasa hizi.
Si mchezo. Kwa hiyo ulivyoingia ukapata umaarufu mkubwa sana, ulikushangaza kiasi gani ulipokuja kugundua kwamba umekuwa jina kubwa?
Unajua mimi kabla ya kwenda kule Songea hapa Dar es Salaam nilikuwa kituko pia. Na nilipokwenda Songea Nikawa mimi nashiriki zile kwaya za Mishumta zile zote zile mpaka Lundu tunakwenda. Mimi kazi yangu kwenye ngonjera pale.
Ala.
Sura inakuwa sura ya mbuzi, miguu inaikunja huko chini. Ikawa naenda hivyo hivyo, naenda hivyo hivyo. Sasa kulikuwa na bibi yangu mmoja, yeye alikuwa kidogo Dar es Salaam, alikuwa akipita na kurudi. Sasa sisi tulitoka huko mjini tukaenda kule. Tulikuwa tunamsumbua sana. Akituma nini mkachukue nyasi labda nini hivi. Mimi nakuwa natumia mbinu nakimbia, au mkabadilishie mbuzi, mimi nakimbia. Mambo nilikuwa siwezi. Kwa hiyo bibi anasema badike, badike mwe msidai sana majanja.
Mtoto wa mjini.
Msidai mlonge sana Kiswahili na tuona wewe unafikiri mimi niwezi. Kwa hiyo mimi hasira zile anazoongea mimi nikakopi.
Aha, kutoka kwa bibi yako sasa.
Ndo nakuwa nikapata kibambo sasa.
Bwana. Nani sasa alikualika ukaenda kufanya vipindi vya TV?
Na mimi vipindi vya TV kwa kweli miaka hiyo nafikiri kwamba nilikuwa kwanza Mwalimu Mzee Pwagu.
Mm.
Kwanza kabla ya Mwalimu Mzee Pwagu kulikuwa
Kwenye radio sasa hiyo au TV?
kwenye nani?
Maanake Pwagu alianzia radio Tanzania wakati ule kwenye radio alafu
Sasa kulikuwa kuna kipindi kimoja ITV inaitwa Ulimwengu wa Vijana.
ndio.
Kilikuwa kinaongozwa na Mama Rebeka Mgodo.
Ndio.
Kile kipindi ndio mimi nilikuwa tunakusanya jamaa mmoja Magoma, alikuwa mwalimu Dodoma.
Mm.
Huyo ndiye alikuja kunifanya mimi kujua kwamba hii sanaa kumbe ni kitu ambacho kina usmart wake. Mimi nilikuwa najua nafanya tu kwa watu.
Mm.
Lakini yule alikuwa anasema tukae tunafanya mazoezi, tunafanya nini, yeye anajali ratiba pale, mtindi kidogo, maziwo, una kongoli, balaa duniano.
Ah.
Nikajua sanaa kumbe nayo tamu. Basi nikawa nazingatia, ndio tukaja tukapata kipindi pale Ulimwengu wa Vijana kwa Malebeka, tukaenda. Baadaye tukasimama kidogo, nikawa katibu wa uhamasishaji tawi la CCM Kigogo Mbuyuni.
Mhm.
Mimi nilikuwa nafundisha pale ngoma kioda, hizi ngoma za kioda, halafu ngonjera hizi kwaya kwaya.
Mm.
Nilikuwa nafundisha na kupiga ngoma.
Okay, unapiga ngoma?
Napiga vizuri tu.
Ah, na chombo kingine gani cha muziki unapiga?
Gita.
Ah.
Gita kidogo na kongoli. Kwa hiyo mzee Pwagu aliponiona pale ile kwaya ninavyoifundisha inaenda vizuri, akina mama wanapiga, wanapinda malenga, wametulia.
Mm.
Akasema bwana, nakuomba uje Kaole kule kwenye kundi langu wafundishe wasanii kama wewe mwalimu wa ngoma.
Ah.
Kwa mimi nimeingia Kaole kama mwalimu wa ngoma.
Eh, bwana.
Naingia pale kama mwalimu wa ngoma, kina Cheni, yule Dr. Cheni, shikamoo mwalimu, marahaba. Maana nilikuwa na sura ya kabati.
Kwa kaingia Kaole.
Sasa kuingia pale napiga piga ngoma, ikifika hatua kidogo ya kufika kipindi kucheza, naingia na mimi nacheza. Wanaangalia huyu mwalimu vipi?
Mm.
Mbona tumuelewi mwalimu? Huyu mwalimu wa ngoma mbona huko na fiti?
Mm.
Basi ingia ingia ingia, ndio nikaja kuanza ile tamthilia ya kwanza ile ilikuwa inaitwa Hujafa Hujaumbika.
Mm.
Ya kisa ile.
Ah.
Nikatapeliwa pale, nikarudi kijijini kwa mzee Pwagu, tukaanza kupiga shaka mshungende maepe.
Eh, bwana.
Na nikaja kuwa mganga kule.
Tracy anacheka.
Hatari. Mimi nakumbuka kipande kimoja, sikumbuki ilikuwa ni mchezo gani. Ulikuwa na binti moja anaitwa Tunda. Alikuwa anaitwa nani?
Na nyama yao.
Nyama yao. Kipindi kile bana ndio michezo yote nchi nzima ilikuwa inatizama.
Ni kweli. Na kipindi kile kulikuwa na michezo michache sana kwa DTV nani sijui DTV nani sijui CTN.
CTN mimi ndo nilipoanzia kazi hapo.
Sasa sisi mimi nilianzia hapo kwa ITV.
Okay.
Kwa hiyo ndio ile kipindi kile tunapiga piga napiga piga ndo vyombo vile mambo yameongezeka, utaalamu umezidi. Sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Kila mmoja anaonekana kwa nafasi.
Mm.
Yeah.
Na ulivyokuwa maarufu ukipita mitaani unaitwa, watu wanakujua, ulikuwa unajisikiaje?
Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mbona nakosa kuhema. Umeona? Lakini ndivyo inavyokuwa. Yaani ile ni kipimo chako.
Unasumbuliwa sana?
Lakini kipimo chako inabidi ukizoee. Mtu mwingine pengine ni swaiba yako ilikuwa toka moyoni. Siri anazijua yeye nyumbani kwake. Mwingine anaweza kuwa anagombana na familia kwa ajili ya wewe pale. Kwa hiyo wewe cheka na kila mtu. Unampokea. Ukiwa kwenye chombo basi Mungu alhamdulillah umejificha kidogo.
Lakini ukipiga baingondi ndo balaa duniani.
Na wakati unaanza hukutarajia kwamba ungefika na kupata mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa hivi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu hata hiki kitu nilivyokuwa nakifanya mimi nilikuwa naona kama niwafurahishe watu, lakini sikujua kama kitakuwa na impact labda kutokuwa kuna hela ambayo inaingia au malipo yake fulani. Siku niliingia tu kwa mapendo, lakini baadaye sasa ndio nakuta kwamba kumbe inabidi nilipwe.
Mm.
Hao wangono nasema kumbe ibidi wanepa haye.
Ni wakati gani ukaamua sasa haya ndio yatakuwa maisha yangu?
Nafikiri baada ya kuangalia watu wengi wanahangaika na kupata kazi. Mwingine namuona kabisa anajituma, mwingine mmesoma wote ulikuwa unamuona anavyojibu biology vizuri mapema, kidole akishuki, mwenzangu huyu anahangaika hivi, ngoja mimi nikome huko. Kweli kabisa. Unaona mwenzangu alikuwa anapiga kuliko shule, anaenda anawahi, kishati kimenyoka ndi.
Mm. Mm.
Kina buibui kwa nyuma.
Sana na lula anayo, kashika lula kila kitu mpaka kompas. Alafu anahangaika. Ngoja nikome huko huko kwenye kujiajiri huko. Watumie kipaji chako basi mambo yanakwenda.
Na unafanyaje kazi? Una meneja, una mtu anakutafutia kazi au unafanya wewe mwenyewe?
Nina manager, nina director wangu wa, sio director wa kwanza kushoot, kuna director wa kushoot na director wa kuniongoza maisha. Akili isiende kuwa kinondo. Kwa hiyo director manager wangu ni Angela. Alafu na director wangu Abbas Pila. Nafikiri unakuwa unamjua Abbas Pila, mchambuzi yule. Yule bwana ndiye ananielekeza mazingira kuna huko, lakini tunakwenda hivyo hivyo mdogo mdogo.
Wewe sasa ni mkongwe katika fani ya sanaa, hasa ya uigizaji. Mtu ambaye anaingia kwenye sanaa sasa hivi unamwambia nini?
Sanaa haina vidato, kwamba kusema nasari, darasa la kwanza, la pili, la saba, hatuna hivyo vipimo hivyo. Wa chuo kikuu katika sanaa na darasa la kwanza, wote akili yenu mnakuwa pamoja. Kwa hiyo tabia njema ni silaha. Unajua sanaa isikubadilishe wewe.
Mm.
Kisa unacheza pale mtemi na huko nyumbani ukatembea hivyo hivyo, itakugawa na baadhi ya watu.
Mm.
Kukaa namba moja sio kazi, kazi kubaki pale kwenye namba moja ndio inakuwa kazi sana. Inatakiwa ujitambue, uelewe nilikotokea wapi, nini kilichonifanya niko hapa basi. Hiyo tu. Lakini kuna mwingine akishakuja kuwa amepata mafanikio, hata ile sauti inabadilika, inakuwa sauti ya kababu. Mtu anakoloma, amekuwa mbabe from nowhere. Unashangaa huyu babe umetokea wapi?
Mm.
Kwamba anabadilika kutokana na mazingira.
Kuna wakati nyumbani unakaa unajisahau na kuanza kuzungumza kama unafanya maigizo.
Wakati mwingine mimi sinaga muda maalum wa mazoezi. Nyumbani ndio sehemu yangu ya mazoezi. Wakicheka wale ndio mimi mazoezi yangu yameenda vizuri. Unajua, ogopa mtu anayekujua akacheka.
Yeah. Aliyekuzoea.
Mnakaa naye hapo anacheka. Kwa hiyo inatakiwa usiache kumchekesha, mchekeshe kila saa.
Na wanao wanajua kwamba wewe ni mchekeshaji?
Wanafahamu vizuri sana. Na wengi wanaangalia na wanafurahi sana.
Huwa wanaangalia kazi zako. Wanasemaje?
Sasa bwana baba pale umeniua kweli baba. Naambia ondoa wazimu wako.
Bambo, soko la comedy limekuwa sana kutoka ukiangalia kutoka ulipoanzia na sasa hivi. Naona sasa hivi comedy wanasema inachukuliwa serious. Unatazama pia naona imezalisha ajira. Kama unavyosema mwanzoni, kukosa ajira ndio kulikufanya ukaingia hapo.
Ndio.
Sasa hivi unavyoangalia wanasema future inakupa matumaini gani ya comedy Tanzania?
Na mimi nafikiri Future Comedy inanipa matarajio mengi sana mazuri, kwa sababu kwa mfano hata kama kusoma uwezi picha ulioni.
Mm.
Sasa hivi comedy wa sasa hivi tofauti na wa zamani. Zamani tulikuwa tunatembea na malungu, manjegeka, unaweka tumbo ndii, hapo unaweka zule nyeusi humu utafikiri lami. Hata nakuta siku moja kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na girlfriend wake pale Moshi pale.
Mm.
Na anaitwa Masai Nyota Mbovu. Yupo msanii fulani Masai Nyota. Unamjua Masai Nyota Mbovu?
Yeah. Yeah.
Alikuwa anacheza ile daladala nini ile kama alikuwa na girlfriend wake. Sasa girlfriend wake yule ana dada yake. Siku moja yule dada yake akamuona yule bwana Moshi pale stendi anapiga kavaa masizi, kuna nguo fulani kaijua, kamjua ni shemeji.
Mm.
Jamaa anapiga kazi, anapiga kazi, jamaa kamuona shemeji naye anabana kwa sababu amevaa masizi, anajifanya kama muone anabana, yule akiita shemeji ajifanya kama si, akapotea mtaa wa pili. Ile mwanamke katoka da, mwana mdogo wangu nimemwona leo shemeji leo huko nani sokoni, haki ya Mungu sio pale hujapata bwana.
Oh.
Yaani wakaachana na yule mtu. Kwa hiyo
Kabisa.
Mm.
ni kweli japokuwa yule mama alikuwa anampenda anamuita kisirisiri, lakini haikusaidia kitu kwa sababu huwezi kutokea kwa ndugu zake.
Mm. Mm.
Kwa sababu ilikuwa inaonekana kazi kama haina maana.
Haina maana. Sasa hivi unaona watu wana mandinga makali
Yeah.
Ndio.
makali, wana mijengo mikubwa mikubwa, kasula kana melemeta kama limau.
Mm.
Lakini pia kuna uhakika wa kazi.
Na uhakika wa kazi upo.
Kazi nyingi sana na hasa katika miaka hii miwili tunayokwenda.
Mm.
Kuna mtu anaitwa Omar Kipotwile hapa anauliza, Bambo hafikiri kufanya stand up comedy kweli? Hii anasema hii freestyle yako ina kitu.
Na mimi stand up kwangu mimi ni ndo asilia yangu. Na hata kuna interview fulani tulifanya kuingia sehemu fulani kwa ajili ya comedy tulifanya, tulikuwa tulipita kwa ajili ya stand up comedy. Tulikuwa tunacheza stand up tu. Kwa hiyo mimi stand up naifahamu vizuri sana.
Unaifanya?
Yaani naijua iko kwenye damu yangu na naielewa na hata mapande yake nayo. Stand up ni kucheza na body language tu basi, na unachokitamka kile haiza kiwe cha hapo hapo ghafla kuhusiana na wale watu waliokuwa pale,
Watu Oh.
Mm.
au ukawa na kimeseji chako umetoka nacho sehemu from nowhere.
Kwa hiyo vichekesho vyako huwa unaviandika au kama unavyosema unavitunga tu hapo hapo?
Mimi faragusi tu faster. Hapo kwa hapo.
SGR.
Faragusi tu.
Kwanza Baruki.
Mimi natamani sana nimuone Bambo kwenye hizi jukwaa hizi.
Ndio hivyo mimi namuuliza tutamuona lini kwa sababu watu wanataka kuone.
Bambo tunafanyaje? Kama hawataki tunaanzia hapa.
Mm.
Kampeni tumuone Bambo, tumuone Bambo.
Labda niweseme pamoja na jambo ambalo nimeshukuru kuja hapa.
Mm.
Mimi nataka kufungua stand up yangu inaitwa Wakongwe Stand Up Comedy.
Aha, safi.
Na tushachapa kila kitu, tunafuatilia tu ukumbi. Itakuwa mwezi wa 9 tarehe 27.
Ah.
Aha.
Stand up comedy hiyo.
Ya wakongwe.
Wakongwe akina Pembe, akina Senga,
Maradona.
akina Matumaini, akina Kiwewe, akina Masawe ya Mtata hapa Dar es Salaam.
Ah. Hapa hapa Dar es Salaam.
Hadi akina Juma Nature nao wamo, nimewashirikisha.
Kingwendu.
Kingwendu, Mtanga,
No. Hiyo kweli wako.
Hao wakongwe hao.
Mtanga.
Da.
Yaani wote unajua kina Zimwi. Na nazindua kitabu changu,
Kitabu?
Umeandika kitabu?
nimetoa kitabu.
Hongera sana bana.
Asante sana.
Kinazungumzia nini? Kimeshatoka?
Ni maisha na sanaa. Ni maisha na sanaa tu basi.
Kimeshatoka?
Kipo tayari, sijakitoa bado, lakini tayari kipo tayari kwa ajili ya kuanza kufanyiwa mchakato.
Mm.
Basi kikitoka tulete tukisome tu.
Toke sana.
Sawa.
Itakuwa vizuri sana Nataka kuona maisha ya Bambo.
Unataka kuwa comedian? Mm.
Na saa hizi sasa.
Nikajua unataka ujifunze.
Mimi nikianza comedy, naweza kuanza comedy saa hizi?
Mbona uko vizuri sana? Uko yani uko vizuri.
Naona Sara ameshaanza kucheka.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu. Nitakuwa nakurudisha nyuma kidogo, lakini Salimu alikuuliza mwanzo ulipotea, baadaye ukarudi.
Ndio.
Ni kwamba uliona watu wameanza kukuzungumzia mitandaoni na kutumia baadhi ya vichekesho kichekesho na chenyewe hicho, baadhi ya vichekesho vyako vya zamani kama hiyo kwani kuna shido na nini zilianza kutembea huko Instagram na wapi, ndio ukaamua urudi, au kuna mtu alikushauri urudi?
Una
Kambako ikojo.
Hiyo kambako hiyo.
Nafikiri hata wewe mwenyewe swali lako unashindwa hata kuliuliza.
Bambo, kambako. Ilikuwaje?
Kwa sababu unajua kuna vitu vingine viko automatically kwamba wewe mwenyewe unaweza kushindwa kuniuliza swali kwa nini imekuwa hivi.
Mm. Mm.
Unajua kuna vitu vingine mtu mwingine yupo tu katika dunia.
Mm.
Hata ukimfunika na udongo kama anamea atachipua tu kama volcano.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba na matirio mengi sana ambayo yako katika dunia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mnayatumia, wengine wanaweza kutumia katika namna gani. Nasikia kuna watu jogging inaitwa kitambi noma huko.
Mm.
Hizo Kitambi Noma mimi ndio nilitoa kinyimbo Kitambi Noma.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo pia nilitoa nyimbo fulani na Kingwendu hapa juzi juzi. Nani ka nini? Si unajua eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo vimechangia namna nyingi sana ya kujua kwamba watu wapo. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kufanya kazi alafu unakuta unadhulumiwa, unafanya nini? Unaona ngoja kwanza nitulie.
Mm.
Sasa ukiruhusu kwamba uendelee vile unazidi kudidimia. Kwa hiyo unaweza ukatulia kidogo kama mashamba hivi. Unajua shamba ukilima kila mwaka inakuwa litoe mazao vizuri. Unalima unalalia tena kidogo matamauruku ya ote ote, alafu na mwakani tena unalima tena. Kwa hiyo mimi niliacha matamauruku kidogo ya ote ote.
Sara, kwenye vitu alivyowahi kufanya BAMBO ambavyo umewahi kuviona mitandaoni, kipi wewe unakipenda sana?
Mm.
Na natamani wasikilizaji, japo muda umebaki kidogo, walioko YouTube watuandikie line ya BAMBO moja wanaoipenda.
Mm.
Mimi ya kwangu ni ile alikuwa anakimbizwa na wezi, alikuwa na bunduki ya watoto.
Mhm.
Akasimama pembeni na hisi sio aliwatisha akacheka, naogopa lakini nacheka.
Naogopa lakini nacheka.
Mimi kile ndio kichekesho changu cha siku zote.
Nitambemenda mtu sasa hivi akiwa.
Cha siku zote.
Yaani pale nilikuwa kuna sehemu nilienda kutembea kwa mjomba wangu. Sasa alikuwa na kibunduki kitoitoi ananitishia tishia, nikamwambia wewe, nikakichukua nikakificha hivi. Sasa napoondoka nikasahau kama ninacho kile kitoi.
Mm.
Kwa nafika mbele nakuta watu wameniona nimevaa suti wanaanza kunikimbiza na mapanga nini nini. Sema mimi nimenasa hapa. Nitajiokoa vipi? Nikakumbuka nina kitoi kile. Nikakitoa. Sasa mtamuua sasa hivi, mtambemenda mtu akili zake sasa hivi. Wale jamaa wakakimbia, wametoka nduki wamekimbia. Kumbe wameogopa kitoi. Kimenisaidia mimi, lakini sikutegemea kama ningeweza kuweza kupona katika jeraha lile pale.
Sara, tunaomba momenti yako ya BAMBO.
Eh?
Au ndio shido, hamna shido.
Ni shida. Mimi uliwimba wimbo wa Muumini Mwinjuma ule.
Hiyo hiyo shido. Mm.
Jamani Tundi.
Jamani tu, yani hiyo ndo moment ya.
Alipataje tundi?
Bwana, ile ulifunika mwanangu. Hem, tupigie kidogo.
Jamani Tundi, ndalipatiji Tundi. Tundi nalipendo, ndalipatiji tundo.
Tundo tamtamu.
Hatari sana yani. Hiyo ilikuwa ya remix ya Mwinjuma Muumini. Hiyo ndo namkumbuka BAMBO, na ndio maana hata alikuwa anamzungumzia yule mwigizaji nikafikiria anaitwa Tundi.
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 Wewe anaitwa nyama yao.
Nyama yao. Bwana, uliona nyama yao?
Na ya. Nashukuru niliwahi kubahatika kukutana naye akiwa mkubwa. Kwenye issue za sanaa.
Ndio.
Ameshakuwa mkubwa.
Ndio ameshakuwa mkubwa.
Kuna kipindi alipata dili za kwenda China.
China.
Yes.
Yuko vizuri.
Hata yuko vizuri sana.
Itabidi tutafute wanasema old is gold za BAMBO, tumuonyeshe Sara aelewe kwa nini tunacheka hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Unasikia nasikia barido.
Mhm.
Sano. Nasikia baridi mpaka nimebandua barafu kwenye kwapo.
Crown Media.
Bwana.
Hapa ni nyumbani.